Unajifanya mchezaji mzuri sana kwa wake za watu. Kama kweli wewe ni mchezaji mzuri, toka nje nikuonyeshe. Toka nje.
Kaka.
Kwema lakini hapa.
Kwema. Afadhali bwana amekufa, mambo mengine yafe.
Viatu vyangu bwana hivi.
Unajua anachonishangaza huyu bwana, anathamini ndala yake na kuacha unyayo na kanyaga maji. Hii yuko sawa sawa kweli?
Ngumu.
Brand new.
Vipi kwema lakini hapa?
Kwema.
Hey, sema wauni wangu kusema kweli bwana, wakubwa wanafaidi.
Wacha wewe.
Wakulu wafaidi. Wafaidi wakulu.
Watu wa kwanza wanafaidi. Wakigoma wanasema amagabo
Amagambo nubuke buke.
Acha mambo yaendelee. Acha mambo yaendelee.
Tupo.
Hey. Wauni nimepita kwenye Kigoma hapo. Takati hapo.
Hapo kati.
Yani hapo katikati hapo kuna shemeji mwaja.
Maajabu.
Yani watu wanadu.
Watu wanadundia.
Yani hapo
yani watu wanakumbatia siku
watu wanadunga. Wanadunga tu, watu na ndoa zao. Wanadunga.
Yani watu
wanadunga.
Wanalipeleka huko. Nikienda huko wanarudisha watu
Watu na ndoa zao.
Shemeji wa maajabu.
Tena wewe na uchebe wako huo.
Watu wanakwambia. Nikienda huko wanarudisha watu wanafaidi bwana.
Ngosha, Ngosha. Wewe Ngosha, umefikia kitu gani kitatokea baada ya kumfuata mke mwajabu? Sasa nisikilize kwa umakini. Kuna mambo haya mawili. Umfate akukatae kuwa wewe sio mume wake, uaibike mtaa mzima. Au umfate aweke siri zenu zote za ndani basi upate laana kabisa. Nisikilize tena kwa umakini. Wewe mkeo unamjua kabisa ni akili saba. Sasa wewe nenda.
Amani ingekuwepo kwenye hicho Kigoma.
Watu wanafanya yao.
Watu wanafaidi.
Jamani mimi naondoka. Macho yangu leo yameflashika.
Wewe baba nenda.
Niepushe shetani.
Kazoe. Jione mangu utaonana.
Kule kule.
Nikufunge tena. Sasa sio kitu kimoja. Unajua?
Umeona kutumia kinga.
Maambukizi ya gonolea, kaswende na kisonono. Sijui ameshaga wapi yale mambo.
Mume wangu, huyu ni rafiki yangu anaitwa Chausiku. Nilikuwa naye kwenye shughuli hapo kwa jirani mtaa wa pili. Sasa saa hizi ni usiku sana, afu anakaa mbali kweli na usafiri saa hizi utakuwa kashauchelewa. Nilikuwa naomba tulale hapa leo usiku, alafu kesho atarudi kwa asubuhi.
Hivi wewe Ngosha wewe. Hivi wewe umeoa au umeolewa? Hivi ni mwanaume gani mwenye uwezo wa kuendesha gari barabarani bila utingo akawa kama wewe? Ukawa mdhaifu kiasi hicho? Eh? Hivi inawezekana pengine wewe ni mwanamke mwenzangu, isipokuwa tumetofautiana tu hayo mavazi. Mimi nimevaa dera, wewe umevaa suruali. Hivi inawezekana kweli wewe ulale nje mkeo alale ndani? Wewe na mkeo nani analipa kodi hapa? Yaani ingekuwa amri yangu, wanaume mabwege kama nyinyi hapa, wewe ingekuwa kwa amri yangu, wapumbavu kama nyinyi, yaani hapa hata msingekuwepo, mpuuze mwangalie.
Laiti ningelikuwa siogopi serikali na kuheshimu, ningelikupasua na singelihofia maumivu ambayo angeyapata mama yako pindi ukienda kuzikwa. Pumba zako nipishe.
Afande mtulizo asije akakimbia. Cha ujinga tu hapa. Basi taratibu afande, afande taratibu. Mnaletea utoto tu hapa. Hatulali kwa ajili yenu nyinyi tu kila siku kesi yenu nyinyi. Nini mnachofanya ujinga ujinga huu hapa mtaani? Tulize. Afande huyu hapa tulikuwa tunamtuliza mwenyewe. Kama tulia. Basi basi afande basi. Basi basi afande. Basi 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 natosha afande. Basi natosha afande.
Kuja miguu.
Wewe afande basi utamuumiza. Taumia. Tulia. Basi afande.
Muone mpumbavu mkubwa we. Ulishindwana na mkeo unataka kuniharibia mwanangu, si ndio?
Machiku nakosea hayo matusi bwana, unatukana vipi bwana hapa?
Mwenyekiti, mimi na uchungu.
Karibu. Karibu Mama Chiku. Shikamoo.
Sina haja na shikamo yako. Nachotaka kujua mwanangu Chiku yuko wapi?
Mama Chiku, kama sio uzee basi wewe utakuwa na utindio wa ubongo. Maana haiwezekani kuku wa kwako mwenyewe asionekane usiku mmoja mlaumu jirani kwa kuona manyoya.
Unajifanya mwana falsafa kwa maneno ya kugonga ulimi. Sasa nitakuonyesha kama mimi ni mama Chiku. Na kama hujafunzwa na shida za dunia, mimi nitakufunza.
Kwenda zako mwanamke unaozeeka na upumbavu wako.
Afande, tulikuwa tunamsubiria huyu hapa. Haya, mchukueni tuendeni polisi sasa. Twende. Taratibu basi afande. Afande taratibu bwana, msiwapige mbele ya mwenyekiti hapa. Basi mwafande. Hey, we. Basi afande taratibu. Hey, we. Taratibu jamani. Hey. Utoto mnaleta hapa ujue nyinyi. Basi taratibu taratibu.
Laiti vijana wengi wangekuwa wananisikiliza, basi nina imani kaya hii yote ingekuwa ina maendeleo. Kweli tatizo letu tunashindwa kujituma. Tunasahau kuwa bila kutafuta fedha hatuwezi kufanikiwa.
Naona ulienjoy sana ulivyoona maono ya Mwajabu alivyokuwa akifanya maajabu yake pale kwenye Kigoma. Dalali.
Mimi sielewi unamaanisha nini.
Mimi nadhani kitu kinaeleweka. Haina haja ya kuficha ficha, mimi nakuweka wazi. Unajua anachokimaanisha huyu, uliamua kwenda kucheza mechi isiyokuwa na refa wala kibendera. Yaani hiyo ni fumfu. Hiyo mechi inaitwa ni fumfu.
Yaani imefumba yani.
Imefumba. Kibendera mwenyewe Kapteni mwenyewe, golikipa mwenyewe. Bila bila.
Mimi leo nimegundua kitu. Maana mnapenda kumzunguka mzunguka mtu pasipo kumweka wazi. Kama mtu amekosea mnamweka wazi, sio mnamzunguka.
Ehe. Mwajabu yule kwa muonekano ule, ni wazi wanakuja kwa dalali. Leo dalali leo una wageni yani.
Kama kawaida yake.
Oh, Da huu.
Dalali, nina shida na wewe.
Mambo kama hayo yani.
Naona fursa imekuja.
Nataka nifanye shughuli mtaa mzima haijai kufanyika. Nataka cha kuchimba, cha kufagia, rusha roho na vikolokolo vyote unavyovifahamu wewe katika shughuli ambayo havijai kufanyika kwenye shughuli yoyote hapa mtaani kwetu. Yaani mimi nianze, alafu wao waige. Upo hapo? Mimi ndo naitwa Da Huu, kubwa lao la madui aka mkubwa wa shughuli.
Da Huu wekei kubwa la maadui. Hakuna chochote kinachoshindikana. Kikubwa ni pesa tu.
Kuhusu pesa kwangu haina shida. Kuhusu pesa kwangu haina shida. Ninachohitaji mimi shughuli yangu ende vizuri tu. Yaani ifae mtaani kote ambaye haijai kufanyika. Ndio ninachokitaka mimi. Sawa hiyo?
Sawa, haina shida. Nitafanya majukumu yangu kama inavyotakiwa.
Basi sawa.
Mimi nitafanya majukumu yangu. Sawa. Na kuhusu ratiba je?
Kuhusu ratiba njoo nyumbani nikupe full package. Sawa hiyo?
Sawa, haina shida.
Alio.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni siku ya furaha sana na imejenga historia kubwa katika maisha yangu, na ni historia ambayo haitokaa ijirudie kamwe. Ujue Mungu kakuumba kwa uzuri wa pekee sana, na uzuri umegeuka kuwa furaha katika maisha yangu. Lakini nasikitika kutaka kusema hili. Ile nuru ambayo ilikuwa ikiwaka katika mahusiano yetu inaanza kuzima. Kwa hiyo huenda usinione tena.
Unamaanisha nini?
Mama yako anapanga kila njama kuhakikisha penzi letu analivunja vipande vipande. Na mimi kama askari lazima nijilinde kabla adui hajafika nyumbani kwangu.
Una wasiwasi gani?
Okay, tuachane na hayo. Ile swala ambayo nilikuwa nikimwinda kwa muda mrefu leo yuko mikononi mwangu. So nahitaji kumla taratibu huku nikisikilizia utamu wake.